Habari za huko?
Nzuri shoga yangu, niambie.
Salama shemeji.
Hajambo. Za kupotea wewe, maana huko kuna wili huko. Naona unanawili tu dada. Au ndo mambo ya Kubwa Jinga tena, eh?
Hivi ni mimi nimenawili au wewe ndo umenawili?
Wewe
Tena hapo kwa Kubwa Jinga. Ndugu yangu, kumbe unaweza ukawa na rafiki alafu ni mnafiki kishenzi, alafu ndo huyo huyo rafiki unayemwamini, unamthamini, unamshirikisha kila jambo la siri yako.
Kivipi? Mbona unazunguka?
Grace.
Grace kafanyaje tena? Funguka, mbona unanitisha?
Grace ametembea na Kubwa Jinga.
Wewe umejuaje?
Yaani ninapokuambia nilienda majuzi kati kwa Grace, ni kama Mungu tu alinipeleka pale. Ile nafika tunaongea mimi na Grace. Kwa bahati nzuri Kubwa Jinga huyo katokea dada. Nikapumua, ikawa kama ahueni. Ile anafika dada analeta kufuli. Gufuli la Grace ni chafu vibaya mno, linanuka halitamaniki.
Hey! Kwa kafanyaje?
Nina cha kufanya ndugu yangu. Kama wewe una cha kufanya. Yaani hakuna nilichokifanya zaidi, nimeloa maji tu.
Hey, yani ingekuwa mimi ningekiwasha. Yaani mimi nisingekubali. Nakwambiaje, ningekiwasha, pangechimbika. Lakini dada, sikia nikwambie, cha msingi shogangu, pambania penzi lako. Kama umempenda, we pambania penzi lako, endelea kumpenda hivyo hivyo. Hayo mambo mengine sijui ya nini na nini, we achana nayo. Lakini mbona shangazi, hivyo umempendea nini Kubwa Jinga? Maana mtu mwenyewe yule
Wanasema usione chaoza utupe, kwa wenzako kina faida. Dada yule yuko hapa, yuko hapa, upo mkaka yule. Hata kama nimeudhiwa na nani, niwe nina hasira kiasi gani, niwe nina matatizo yangu kiasi gani, yule mkaka akija tu mimi nafsi yangu inatakata, yani sijui unanielewa. Yaani kabisa nikimuona zile dredi zake mimi mama.
Ah, mi hapo sina cha kuongezea. Kwa vile vyote vishaviongea, mi sina cha kuongezea. Maana najua mapenzi hayachagui, unaweza kumpenda yoyote, unaweza kupendwa na yoyote. Maana wanawake wajawazito mbona machizi wapo. Wewe kwani usimpende? Kwani ana kasoro gani? Dada, mpende, pambania penzi lako. Lakini mimi hapa sikai sana. Naona nataka niondoke zangu, naomba nikuache.
Haya ndugu yangu, sawa.
Hicho kiti chako utapeleka wewe mwenyewe, sawa?
Kubwa Jinga kichwani una nini? Nauliza ni nani kakulani? Kila muda ukosa kijiweni. Nauliza unafanya kazi gani?
Niambie mtoto wa 2000.
Poa, mzima.
Namshukuru Yesu Kristo na Mtume Muhammad.
Sasa Kubwa Jinga.
Eh,
Kwanza leo umependeza.
Asante.
Sasa lakini hiyo kola hiyo umeiweka vibaya, nje nikuweke vizuri.
Eh,
Sasa hapo umependeza. Yaani hapo ndio umependeza kabisa kwa sababu kola ulikuwa umeiweka vibaya.
Wewe asante, Mungu akujalie.
Sasa ujue nikwambie kitu.
Eh,
Uulize kwanza.
niulize.
Lakini uniambie ukweli.
Sawa, nakwambia kila kitu, maana mimi sijazoea kuongeaga uongo, ndio maana watu wananichukia. Eh,
Dada yangu yule pale, unajua kupendi?
bibi yako?
Dada yangu.
Ah, dada yako. Mi nilijua mchele kitumbo.
Dada yangu mimi, dada yangu.
Dada yako ndio yule ana macho kama panzi.
Yule mweupe. Si unamjua hakupendi?
Eh, yule alinipiga hapa nikamshtakia Mwenyezi Mungu.
Kumbe ashaye kukupiga.
Mi sijui nimemkosea nini, namwachia Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi kwa nini dadangu mimi hakupendi?
Mungu atamlani siku moja.
Au alikutongozaga ukamkataa?
Kwa sababu mimi Endisamu labda ananitaka nimpe mavitu, alafu mimi naogopa. Mimi nampenda Mungu, nampenda na mama yangu.
Kwamba kata kuniambia ukweli haya, lakini unajua nini? Basi mimi nataka unichezee.
Leo mimi sichezi.
Ah, bwana tabia yako mbaya, nichezee bwana.
Leo mimi sichezi, naenda kule.
Unaenda wapi?
Kanisani.
Ah, sasa lakini unajua nikwambie kitu? Umependeza lakini ulichobugiwa unajua nini? Ndevu.
Nikafanye nini?
Ndevu kanyoe.
Nikanyoe nini?
Ndevu.
Ah, kumbe ndevu. Ah, mimi nikajua nikanyoe nywele zangu nyingine. Basi mimi nasema naenda kunyoa pale kwa nani yule, kwa yule jamaa ananyoa nyoa hivi saluni pale. Basi mimi nakwenda bwana.
Haya, bye.
Kubwa jinga kichwani una nini?
Yaani nyinyi hivi yule kitu sasa hivi mnamuonaje? Yaani kawaje sijui, yaani ameharibikiwa. Sijui ameharibikiwa.
Wewe unamuongelea Cute. Cute mwenzio sasa hivi kashabadilika. Sasa hivi ana mabwana kama wote. Kwa hiyo yani mimi mkiendelea kumuongelea mimi naona kama kichefuchefu tu. Achaneni naye, au mnasemaje?
Yaani mimi huyo Cute ndo kanitoka kuanzia moyoni mpaka kumoyo. Yaani kanitoka hivyo, unajua maana kunitoka tena ndo ukimwonaga na yule bwana yake. Yaani tena ile siku tunatoka shule. Oh, sijui nini na nini, ondoke tena hadi bwana yake alivyoniambia ondoka, yani akanitoka. Na bwana yake mrefu kama mkojo yule, na huyo bwana yake sijui yani kichwani sijui anapaa kila siku ukimwona unamkuta na mzula mwekundu.
Yaani tena sasa hivi ndo akiwaga na yule bwana yake yule Zaolo mama. Mdomo chepele chepele anajifanya anajua sana kuongea. Yaani sijui anajionaje, anajiona yuko mawinguni.
Mtenge akipata ukimwi, mimi ndo wa kwanza kumtangaza. Akipata mimba, mimi ndo wa kwanza kumtangaza. Tena huko shuleni ndo. Yaani ndo anapata mimba, mapempasi nampelekea box nzima.
Sasa je, alafu akiwa na bwana wake anajifanya ana mdomo.
Anajishaua.
Yaani anajifanya anajua kuongea.
Basi. Yaani huyo Cute tu kajifunza. Uwe bwana wake nakwambia mrefu kama mkojo wa asubuhi.
Ukimkuta pale anabebeka. Oh, Zaolo, Zaolo, Zaolo.
Zaolo. Hakuna cha Zaolo wala Zolminya.
Yaani yule Cute mimi namuonea
Na huyo bwana wake tangia nianze kumjua kesi anavaa pama jekundu.
Hey, Cute. Mambo.
Eti ninavyokuona mwote pwani, unaona haona hata haya, ona sura zako ilivyo kupalama. Tena wewe huko wewe.
Yaani hapa tulikuwa tu, yani tunakuongelea Cute, nimemiss, yani hivi shule hajaja muda.
Kipesi kafika kama muuza ujugu, oh Cute nini? Hivi nyinyi inahusu nini kama mimi sipoenda shule, nikaenda shule nyinyi inahusu nini? Nyinyi mama zangu wazazi kwa sababu mnanunulia hata penseli kisema ikatike tu au kichongea mnanunulia. Eh? Nauliza nini hapo?
Kumbuka lako letu letu lako wewe. Utazalilika mtu mzima. Hey.
Samahani, kila mtu na maisha yake. Upo dada?
Achana naye bwana.
Don't spy my life. Si mnaelewa?
Nyo my life. Hiyo shule yenyewe umekimbia na unajifanya unaongea Kiingereza. Kama unajikuta Mwingereza sana ungeongea hicho zaidi Kiingereza. So hapo don't supply my life ndio unajifanya umekalilishwa huko na bwana wako sio vichochoro ndio kuja kutuambia hapa Kiingereza.
Aya, hivi nyie.
Eh, wewe hebu mwili wako upeleke huko.
Nyie mnaenda shule mmepata kitu gani? Yaani hapo napokwambia na bado mjasema bado mjatapika.
Hivi wewe, hivi wewe.
Huyo huyo bwanangu mnamsema nyie. Mama ndo yaani sasa tunaanza kutembea na gari, si mnaona nakuwa natembea na lenji. Yaani nikiwakuta kama ndo hivi nyie. Mtatupata matope. Yaani
Hehe, mbona gari bwana wako wenyewe mama mkwe pale namkutaga anauza miogo mama Zaolo. Uongo. Miogo yenyewe tena ukienda afika kukubembeleza mama Zaolo naomba miogo mitano. Si uchukue saba tu mwanangu. He, mama wa ovyo hapo eti lenji.
Ah wewe, hivi una akili unaenda sio kufanya nini? Unajua wewe uko shule sio business. Si ndio biashara ile au? Yaani hapo nataka yaani nyie.
Huyo mkweo hana
Tako limekomata kwenda Ai.
Miguu yenyewe imepinda.
Awe, awe. Awe, awe.
Wa mtu mwenyewe huyo hapo.
Kazi nzuri sana kijana. Kwa hali nitakuwa nafanya na wewe kazi.
Ebe changu.
Chako tu usijali. Hapo imeisha, twende kwa bosi.
Fresh.
Fresh. Ondoka.
Vipi kijana wangu?
Safi.
Una taarifa kuhusu hawa ndugu zetu?
Sijapata mawasiliano.
Ukizingatia mazingira yenyewe haya sio rafiki. Yaani mazingira sio rafiki kabisa.
Unaamini kwanza?
Ya, nawaamini sababu sio safari ya kwanza kufanya nao kazi. Kwa hiyo nawaamini itakuwa ni tatizo dogo tu ambalo limewatokea labda foleni njiani. Hem, tujaribu kuwasubiri kidogo. Watu wenyewe ni hao hapa. Ehe. Ni muda sana tumewasubiria hapa. Na tayari muda huu umetuambia kwamba mpo njiani mmeshafika. Unajua kazi mnazofanya ni za puuzi sana. Yaani upuuzi sana unafanyika. Eh? Yaani itafikia sehemu mimi nisiwaamini kwa kitu chochote. Natumia gharama kubwa sana mimi. Hela zinanitoka. Huu uzembe sihitaji kuona uzembe wowote unaofanyika hapa.
Ndio hivyo, imetokea emergency ila haisi hatutojirudia tena.
Vipi kuhusu huo mzigo?
Kazi tushamaliza.
Mmekamilisha kweli?
Tushamaliza kazi.
Mna uhakika?
Wewe mwenyewe unajua hatuje kukuangusha. Kwa kazi imekamilika inavyotakiwa.
Sasa niwaambie kitu kimoja. Kwenye kampuni yangu mimi sihitaji mtu mzembe yoyote. Na akipatikana mtu yoyote mzembe, namwaga mtu utumbo nje. Yanapasua.
Sawa bosi, nakuelewa.
Tuondokeni.
Naenda kule kucheza, naenda kuwinda ndege. We rafiki yangu. Watu wana roho mbaya kweli. Wamemfunga rafiki yangu. Sijui hajamala huyu. Chaka chaka dende. We, amka. Watu wana roho mbaya. Wamemfunga rafiki yangu. Hawajamala kweli huyu. Ngoja nimsaidie.